Tutasoma ujumbe wako hapo baadaye.
Jina langu naitwa Ana Mwasioke, nashirikiana na
Mimi ni Alpha Wawa.
Na mtazamaji wa TBC1, basi tuanze taarifa yetu ya habari usiku huu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewahakikishia Watanzania kuwa nchi ipo kwenye hali ya usalama na serikali itaendelea kudhibiti matukio ya kihalifu na hali yoyote itakayoashiria uvunjifu wa amani nchini.
Waziri Mkuu Majaliwa ameyasema hayo bungeni mjini Dodoma wakati akiahirisha mkutano wa saba wa bunge, ambapo amewataka Watanzania kuendelea kuunga juhudi za serikali katika utekelezaji wa majukumu yake. Taarifa zaidi na Halid Gangana.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameahirisha mkutano wa bunge mjini Dodoma na kusema serikali imeguswa na matukio ya mauaji ya raia na askari kadhaa yaliyotokea mkoani Pwani. Amesema wahalifu waliohusika watakamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria, huku akitoa pole kwa baadhi ya kaya zilizokumbwa na matukio mengine ya maafa ikiwemo ajali ya wanafunzi mkoani Arusha.
Serikali itahakikisha waliohusika na mauaji hayo wanakamatwa na kuchukuliwa hatua stahiki. Wanaweza kukimbia lakini hawataweza kujificha daima, tutawakamata tu. Mheshimiwa Spika, asubuhi ya tarehe 6 mwezi Mei 2017 nchi yetu iliamka na simanzi kubwa kufuatia ajali iliyogharimu maisha ya watu 36 wakiwemo wanafunzi 33, walimu wawili na dereva mmoja waliokuwa kwenye safari ya kimasomo wilayani Karatu. Ajali hiyo imezima ndoto za vijana hao na kuacha vilio kwenye familia zao na taifa zima kwa ujumla. Namuomba Mwenyezi Mungu azilaze mahala pema pepo rohoni za marehemu. Aidha, nawaomba wazazi, walezi, walimu na marafiki wa watoto hao waendelee kumtumainia Mwenyezi Mungu kwa mtihani huo mkubwa walioupata.
Waziri Mkuu Majaliwa amesisitiza msimamo wa serikali kwa wanafunzi waliopata ujauzito kutoendelea na masomo.
Kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2015, jumla ya wanafunzi 3637 waliacha masomo kutokana na kupata ujauzito. Kuwaachisha masomo wanafunzi waliopata ujauzito ni utekelezaji wa waraka na kanuni za elimu ya mwaka 2002 zinazohusu kufukuza na kuondoa wanafunzi shuleni kutokana na makosa mbalimbali.
Amesema serikali imepiga marufuku usafirishaji wa mahindi nje ya nchi bila kibali na kuhamasisha uongezaji wa thamani ya mazao hayo kwa kuwa baadhi ya maeneo nchini hayana chakula cha kutosha. Katika hatua nyingine, Spika wa Bunge Job Ndugai ameunda kamati maalum ya ushauri itakayofuatilia wachimbaji na biashara madini ya almasi nchini, ikiwa ni jitihada za bunge kulinda rasilimali za taifa.
Kamati hii maalum ninayoiunda leo itakuwa na wajumbe 9 niliowateua kwa kuzingatia vigezo vya taaluma, uzoefu, pande za muungano, jinsia na uwakilishi wa vyama hapa bungeni.
Bunge pia limepitisha muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2017, lengo ikiwa ni kuiwezesha serikali kutekeleza bajeti yake na shughuli nyingine za serikali. Kubwa zaidi kwenye mkutano wa saba ilikuwa ni kupitishwa kwa bajeti ya serikali kwa mwaka 2017 2018, lakini hatimaye Watanzania wanapata matumaini mapya ya kumiliki na kunufaika na rasilimali za taifa baada ya miswada mbalimbali ikiwemo ile mitatu inayohusiana na rasilimali hizo kupitishwa bungeni. Kinachosubiriwa sasa ni saini ya Mheshimiwa Rais ili miswada hiyo iwe sheria kamili. Kutoka katika viwanja vya Bunge mjini Dodoma, Halid Gangana,